Habari, Bonyokwa imesubutu na imeweza. Leo tarehe 26 mwezi wa 10 2018, yale mafunzo ama kozi fupi ya udereva wa bodaboda, bajaji na magari yamefungwa rasmi. Dereva bora ni yule aliyesoma na kupata cheti. Vituo vyetu vya mafuta, nyie ni mashahidi ndugu zangu. Kwa maana gani? Kila siku, kila unapoona pikipiki inawashwa, ujue urafiki mkubwa na yuko na nani? Na kituo cha mafuta. Maana yake tunachangia pato pale, kuna wafanyakazi, kuna wafagiaji, kuna kila kitu, kuna walinzi pale, tunachangia pato lao kila siku. Kwa hiyo bodaboda sio kitu kidogo na cha kupuuzwa kama inavyofanyika sasa hivi.
Kaimu mwenyekiti amesema vizuri kweli kweli. Nimpongeze pia kwa jitihada kubwa ambazo amezionyesha kwa kuacha shughuli zake kwa muda mrefu, yeye pamoja na katibu wake na uongozi wake, na kuhakikisha kwamba jambo hili linafika mwisho. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwapongeza. Lakini ndani ya siku 5 I promise you kwamba tumemaliza darasa vizuri kama tulivyoanza, lakini vyeti vyenu vitakuwa sehemu salama. Kwa hizo siku 5 zikipita, maana yake tutakuwa tumeshapata majawabu. Kwa hiyo ni kuwashue kwamba Ijumaa ya wiki inayofanya nini? Inayokuja, vyeti vyetu vinaweza vikawa mikononi mwetu.
Habari za jioni. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Wamiliki wa Bodaboda na Bajaji kata ya Bonyokwa na Mheshimiwa Katibu wa Wilaya wamiliki chama cha bodaboda na bajaji wilaya ya Ilala na wakufunzi wote mliohudhuria wa madereva wa bajaji na bodaboda Bonyokwa. Mimi kama afisa mtendaji wa mtaa wa Bonyokwa, leo nimesikia hapa neno moja kuwa mkimaliza mafunzo haya mnakuwa maafisa usafirishaji katika kata ya Bonyokwa. Kuwa afisa, mimi naitwa afisa mtendaji wa mtaa, na itabidi uonyeshe cheti chako, bwana, huu afisa wako umeutoa wapi? Na kuwa afisa usafirishaji inabidi uwe na cheti chako. Hebu zingatieni yale maagizo mliopewa. Hata yule atakayekuja kugawa kile cheti, akikupa kile cheti ajue kweli nimempa afisa usafirishaji ambaye kesho na kesho kutwa atakuwa wakala kwa mwingine.
Mimi nimesimama hapa kumwakilisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonyokwa, lakini pia nakumbuka nilifungua mafunzo kwa watu ambao tulikuwa nao, sio?
Ndio.
Ndio. Sasa nina mambo mawili tu ya kuongea. Siongee kama mimi Karokora, naongea kwa niaba ya serikali. Tutapitisha hapa ni mafunzo ya kata. Sasa ninaongea kwa niaba ya wenye viti wote ngazi ya kata. Sasa amepangia hapa. Tutapitisha form maalum atatuandalia mtendaji kwa kila kijiwe. Mnaita kijiwe, sisi tunaita kituo. Sisi tunaita kituo kwa sababu mmeshapata mafunzo. Lakini kabla ya mafunzo ilikuwa kijiwe, sio?
Ndio.
Kwa kila kituo tutapitisha form ili kuwajua wale ambao wamejifunza, sio? Those who are trained, sawa, na wale ambao wamekimbia zoezi. Tuko pamoja? Sasa tutakapowabaini kuna watu wana leseni huko, si ndio? Lakini hawajaenda mafunzo. Sisi kwetu tutaziita leseni fake. Tutawaondoa kwenye hivyo vijiwe. Basi mheshimiwa, mimi naona tumefunga.
Hii ni breaking news. Habari kamili inakujia soon.